Nakuru County siku ya leo, na nimekuja hapa Nakuru County kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii, na mimi sitakuwa hapa leo peke yake, nitakuwa hapa leo, nitakuwa hapa kesho, nitakuwa hapa kesho kutwa, si ndio? Kwa sababu Nakuru County ni county kubwa, na hapa Nakuru County tuko na mpango ya kutosha ya kubadilisha Nakuru County. Nimeshirikiana na hawa viongozi wenu kutoka governor, waziri pamoja na wabunge wote, senator akiweko na wale wengine mpaka na MCAs, ili tuweze kusukuma mambo ya maendeleo ya Nakuru County. Ya kwanza tumekuja hapa kwa sababu Mau Forest ndio msitu wa muhimu zaidi katika taifa letu la Kenya. This is the largest water catchment area in the Republic of Kenya. Hapa ndio mito karibu 12 inaanzia hapa Mau Forest. Na kwa sababu hiyo, katika ile mpango yetu ya kupanda miti Kenya, mpango ya kupanda miti bilioni 15, kati ya sehemu ambazo tutaweka kipao mbele ni msitu wa Mau. Wengi hawakuamini ya kwamba tuko na mpango ya msitu wa Mau. Wengi walikuwa wanaongea porojo na fitina kuhusu msitu wa Mau. Wengi wanaongea hawana mpango, but we have a comprehensive plan on how to restore Mau Forest and use it as a source of livelihood and use it as a source of water for all our rivers and to make sure that we can derive benefits from Mau Forest. Sababu hiyo kule Narok tumeweka ua ama fence kwa mambo ya msitu wa Mau Forest, na ndio tumekuja sehemu hii ya Nakuru County ikiungana na Kericho County. Na mimi nataka nishukuru wananchi kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa agents wa program ya restoration ya Mau Forest. Hapa chini tumeonyeshwa vijana karibu 450 ndio wanasaidia katika kupanga vile tutapanda miti katika Mau Forest. Na mimi nimekuja hapa kuungana na nyinyi. Mpango yetu katika mpango wa Mau Forest ni kuhakikisha kwamba ile sehemu ambayo